Shule za kata. Tuna watu wa namna ile, na kwa sababu ametoka shule ile, na imani si peke yake mwenye uwezo ule, bali wapo wengi wenye uwezo kama ule. Kwa watoto wangu, asanteni sana, lakini shukrani kubwa kwa walimu wao ambao wamewalea vizuri. Ndugu zangu, ni fahari kubwa kwangu kuja hapa Muheza, wilaya mashuhuri sana. Kwa wasiojua, shule ya kwanza iliyokuwa ikijulikana kama Tanganyika ilijengwa mwaka 1869 pale Magila, ambapo ndio Magila iliyoleta yule msichana hapa, ambapo sasa hivi pamejengwa shule ya sekondari Hegongo. Hii ni wilaya ambayo naweza kusema elimu ya sasa ya nchi hii ndipo ilipoanzia. Na hata kufuatia muungano wetu wa Tanganyika na Zanzibar na kufanya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imeendelea kuwa na historia. Muheza imeendelea kuwa na historia kipekee, kwani wilaya hii iliyotoa watu kama Machifu Erasto Mang'enya aliyekuwa Mtanzania wa kwanza baada ya muungano kuhudumu kama balozi wa nchi yetu katika Umoja wa Mataifa. Muheza hoi! Nawashukuru sana kwa kuendelea kumlea kijana wetu Mwana FA, Mheshimiwa Hamis Mwinjuma, Naibu Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo na mbunge wenu. Kijana huyu anatusaidia sana kitaifa. Anatusaidia, unajua nilipomteua yeye na yule mkuu wangu wa wilaya ya Kibaha, nadhani sasa hivi anaitwa Nikki wa Pili, Nikki wa Pili. Nilipowateua watu hawakuelewa. Sema mama anateua wachepe hawa, inakwenda kuwaje? Hawa wamezuia majukwaa na kurapu na hivyo watakwenda kufanya kazi gani? Lakini kwa faraja kubwa na fahari kubwa leo nataka kusema hawa wananisaidia sana. Hamis Mwinjuma kama kijana, kama msanii, na nimempa wizara yenye vijana wenziwe wasanii. Yeye ndiyo mwenye lugha ya kuongea na vijana wenziwe wale wasanii na wanamichezo. Na kwa kiasi kikubwa wizara hii chini ya mawaziri tofauti imekuza sana sana sekta ya sanaa na sekta ya michezo. Na hii ni kwa sababu kuna watu wanaojua sekta hizo vizuri. Kwa hiyo niwaombe sana mumlee vyema Mwana FA, atusaidie leo, atusaidie pia kesho. Muheza safi! Ndugu zangu wa Muheza,